Time now to take a look at the latest in sports. My name is Robinson Okenye. Now, Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya has confirmed that Kirigiti International Stadium will be ready rather to host the African Nations Championships, that is CHAN competitions, set for August this year. Mvurya, who visited the stadium, said works in the grounds will resume next week and that the facility is expected to be complete within 45 days.
Resources in very many infrastructure developments in this country. For this specific one, we are waiting for their final account, which, like the CS has rightly said, they are working with the Ministry of Works. And in that final account also, the LOC will have to visit here to see the kind of entry requirements in terms of reorganizing the roads. And therefore, I cannot be able to give you a figure now because the final account will be able to give us how much we'll be paying next week. And that is why we've instructed the contractor and the Ministry of Works to finalize that by tomorrow, Friday, so that next week, Monday, we know the figures that we'll have to pay.
Tumetembea na tumefurahi kwa sababu ukiangalia vile kazi ambayo imefanywa hapa ni kazi nzuri. Tuko na zile vyumba ya wachezaji kubadilisha, tuko na sebule ya waheshimiwa wakuu na tuko pia na sehemu za wale mashabiki na milango ya kuingilia. Kwa hivyo tumefurahi kwamba kazi imefanyika, lakini kulikuwa na utata ambao umechelewesha ufunguzi wa kiwanja hiki, na tumekubaliana na kandarasi na wataalamu wetu kwamba sasa hayo maneno ya mtafaruku yamekwisha, kwa sababu hapo awali juma lililopita tuliweza kulipa huyu kandarasi, na tumeambia pia hawa wataalamu wetu wa Wizara ya Ujenzi waweze kufanya hesabu za mwisho ili tuweze kulipa ile masalio yaliyopo.
Hii stadium ikifunguka, hata uchumi wa Kiambu umefunguka, na kuhakikisha ya kwamba sasa watu wetu wachezaji, wakaaji wa hapa Kiambu, haswa wanabiashara, tutakuwa na faida nyingi hapa. Hii uwanja ikiwa inatumika, wageni wenye watakuja kuchezea hapa ni watu wengi, ni wengi hapa. Watu wetu wa biashara watakuwa wanafaidika hapa. Sisi kama county.
Well, now let's get